Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumapili ya Oktoba 7. Nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti ambapo ninakupitisha katika magazeti ambayo yanachapishwa na kampuni ya MCL, tukihusisha gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Utakuwa nami Elizabeth Edward. Kama ilivyoada, tunaanza na gazeti la Mwananchi ambako kuna habari kuhusiana na aliyekuwa waziri wa utalii ndugu Kagasheki. Amezungumzia kuhusu kauli ambayo alitoa katibu mkuu wa CCM kuhusu masuala ya uchaguzi na namna ambavyo chama hicho kinashuka katika matokeo ya uchaguzi, na amesema kwamba kauli ile angeitoa yeye asingekuwa salama. Kwa mambo mengi ambayo amezungumza kuhusiana na kauli hiyo na kumhusu yeye yapo katika gazeti lako la Mwananchi. Kuna taarifa vile vile kuhusiana na DC ambaye alitoka kwenye nyumba aliyokuwa akiishi kwa ajili ya kumpisha rais, lakini baada ya yule ugeni kuondoka na marekebisho kufanyika, yule DC amegoma kurudi kwenye nyumba. DC wa wapi? Inahusu na kwa nini amegoma? Taarifa yote tunayo katika gazeti lako la Mwananchi. Tukija kwenye upande wa Thecitizen, tuko habari nyingi ila huku zimeandikwa katika lugha ya Kiingereza ambao kimombo zaidi tunaweza kusema. Kuna ripoti maalumu ya mapendekezo ambayo wametoa wadau wa utalii kuhusiana na namna gani serikali inaweza kufanya kuboresha na kuongeza mapato katika sekta hiyo. Wameeleza kwa kina nini kifanyike ili sekta ya utalii ikue na iwe chanzo kikuu cha mapato nchini. Kuna vile vile habari kuhusiana na sababu za wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki kukataa muswada wa takwimu. Zimewekwa wazi hizo sababu kwa nini waliamua kukataa huo muswada. Kuna vile vile kuna taarifa zaidi kuhusiana na kupotea kwa rais wa Interpol. Tunaona kwamba amepotea ndani karibu siku 3 sasa. Kwa hiyo kwa kina imekuwaje sakata zima ndani ya Thecitizen, tunakuletea picha nzima kuhusiana na hilo sakata la kupotea kwa kiongozi huyo mkubwa wa Interpol. Tukija kwenye upande wa michezo, huko nako tuko vizuri. Kuna gazeti la Mwanaspoti, gazeti linaongoza kwa habari za michezo likiandikwa na waandishi mahiri waliobobea katika upande wa michezo. Tunaambiwa kwamba Yanga imejishtukia mchezo na imejipa taji. Taji la aina gani? Taji la 28 linahusu nini? Tunayo katika gazeti lako la Mwanaspoti. Tunaona kwamba Boko, Kagere wamepewa target. Wafanye vipi? Wafanye vipi? Lakini target yao ni mabao 45. Inakuwaje? Kocha ameona nini? Wafanye vipi 45 wao kwenye mgawanyiko upi? Lakini tunayo katika gazeti la Mwanaspoti. Upande wa kimataifa kuna matokeo ya ligi ya Uingereza, mechi mbalimbali zilivyokuwa, na kama mlivyosikia kuhusu Manchester United, matokeo yako yako ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wa magazeti yetu. Kwa habari zaidi pitia katika meza mbalimbali za magazeti ambako utakutana na nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Nunua ili upate habari hizi kwa kina. Vile vile usiache kutembea katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook na Twitter, bila kuacha kusubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Elizabeth Edward. Kwaherini.